Kwa hiyo basi, hiyo ni kukuonyesha ya kwamba usiwachukulie hata watoto kwa ukawaida, kwa sababu ndani yao kuna viwekezo vya kimungu, kuna deposits za kimungu. Huwa nawaambia watu, usimchukulie mwenzi wako kawaida, usimchukulie mke wako, mume wako kawaida. Ndani yake sio tu kuna hiyo jinsia, sio kuna hilo umbo, ndani yake kuna viwekezo. Inawezekana ni mshauri, inawezekana kuna uwezo fulani, inawezekana kuna ujuzi fulani, inawezekana kuna karama, inawezekana kuna hazina ya kiungu imewekwa ndani. Na hiyo anayeweka ni Mungu, haiwekwi by virtue of birth. Hivyo vitu haviji kwa vile amezaliwa. Sio kwamba huyu mtoto amekuwa mshauri wa ajabu kwa kuwa amezaliwa. Huo ushauri wa ajabu ametoka nao alikotokea. Hiyo mamlaka ya kifalme ametoka nayo alikotokea. Igeuze namna hii. Fikiria wewe ndio huyo mtoto. Fikiria wewe ndio huyo mtoto. Halafu watu wanakuchukulia poa, watu wanakuchukulia kawaida. Halafu na wewe unaweza ukawa tempted kujichukulia kawaida. No, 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 no. Nimekataa. Mimi sio wa kawaida. Kwa mfano, nikupe mfano wangu. Mimi nimezaliwa kando kando ya mto. Mama yangu alikuwa anaenda shambani kwenda kulima, na miezi miwili kabla ya mwezi ambao ni juu, mwezi wa kuzaliwa, nikaja duniani. Nafikiri nilikuwa na hamu ya kuja duniani, kuja kutenda mambo makuu. Kwa hiyo nikazaliwa. Na kwa hiyo nimezaliwa premature, njiti. Nimezaliwa kando kando ya mto. Unajua ukibeba hiyo historia ukaanza kuwa unasema huyu ndio yule mtoto aliyezaliwa mtoni, huyu ndio yule mtoto njiti. Unajua ukibeba hiyo historia inaweza ikakuharibia kabisa, kwa sababu mimi ni zaidi ya njiti. Hiyo tu ni mazingira niliyozaliwa. Mimi ni zaidi ya eneo nililozaliwa. Kwa mara kadhaa huwa ninaenda kusalimia kwa babu zangu kule ambako nilizaliwa, na mara nyingi wao wakionyeshana wanasema, oh, huyu ndio yule mtoto alizaliwa kando kando ya mto. Saa ingine naweza nisiwakatalie, nafurahi kusikia hivyo, lakini mimi ni zaidi ya huyo mtoto mnayemzungumzia. Yule aliyezaliwa ni mwanadamu, ni umbo. Lakini huyu ambaye anaongea na ninyi, come on, come on, huyu ni yule mshauri. Huyu ndio yule mwenye viwekezo, mwenye hazina za kiungu. Kwa nini nimetoa mfano huu? Ninataka ujue, inawezekana ulizaliwa kabla ya wakati. Inawezekana ulizaliwa nje ya ndoa. Inawezekana ujue hata baba yako. Inawezekana umezaliwa kwenye kabila fulani. Nisikilize mpendwa, usikubali labels. Usikubali ukomo unaowekwa kwenye mwili wako. Usijitambulishe kwa ukomo unaowekewa kwenye mwili wako, kwa sababu wewe ni zaidi ya mwili. Anasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa hiyo kila mtoto anapokuja kuna hazina. Huyu alikuja na uwezo wa kifalme, alikuja na ushauri wa ajabu, alikuja kama mfalme wa amani, huyu ambaye ni Masihi. Wewe wakati unakuja, unaweza kujiuliza ulikuja na nini? Wakati unakuja duniani, kama mama yako angeambiwa au baba yako angeambiwa, sasa wewe sema jina lako, kwa ajili yetu fulani mtoto amezaliwa, alafu tumepewa mtoto mwanamume kama ni mwanaume, mtoto mwanamke kama ni mwanamke, alafu baada ya hapo ongeza sasa nini vitakuwa pamoja na huyo mtoto, nini vitakuwa pamoja na huyo mtoto. Sasa hivyo ndio wewe halisi, hivyo ndio utambulisho wako. Ukifuatilia maisha ya huyu Masihi, alichoishi ni vile viwekezo. Mfalme wa amani ndivyo alivyo mpaka kesho. Mfalme wa amani ndivyo alivyo mpaka atakapokuja mara ya pili. Kwa nilitaka uone ya kwamba watu ni watu wa rohoni, na nitaka uone mfano huo. Mfano wetu namba 2. Tuangalie mfano wetu namba 2 kuthibitisha watu ni watu wa rohoni, ni zaidi ya miili walionayo. Mfano wetu namba 2 unaitwa mtu kutoka kwa Bwana. Mtu kutoka kwa Bwana. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 6. Soma Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 6.
Neno la Mungu linapomzungumzia Yohana Mbatizaji linasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana. Sasa najua ukichukua ile andiko haraka, ukamtafuta mtu huko mtaani ukamwambia palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana, kwa haraka sana mtu anaweza akadhani huyo mtu kutoka kwa Mungu labda yani kuna wingu lilitokea hivi akadondoka chini pup, tukamuokota asubuhi. Lakini ukifuatilia kwenye Injili, ukisoma kwenye Injili ya Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 25, utaona familia aliyotokea Yohana. Huyu mtu kutoka kwa Mungu. Yaani Biblia inasema ametokea mtu kutoka kwa Mungu. So angalia mchakato wake wa kuzaliwa. Alizaliwa kama sisi wengine kabisa. Mama yake alikuwa ni tasa. Huyu mtu kutoka kwa Mungu. Mama yake alikuwa ni tasa, hana uwezo wa kuconceive, wa kutungwa mimba. Na baba yake alikuwa ni mtumishi, anatumika hekaluni. So hii habari inavyoendelea ni kwamba wamekaa, wanamwamini Bwana, wanamngoja Bwana, wanamsubiria Bwana kwa ajili ya uzao. Halafu bado haikuwa. Kisha wakati mmoja baba yake akiwa anahudumu zamu yake ya kuhudumu hekaluni, kwa sababu alikuwa ni kuhani, zamu yake ya kuhudumu hekaluni, hiyo utaiona kwenye Injili ya Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 mpaka 25. Wakati anahudumu hekaluni, malaika akamtokea. Malaika alivyomtokea, huyu baba yake anaitwa Zakaria. Mzee Zakaria alivyotokewa na malaika, akaambiwa, akiwa na umri mkubwa kabisa, akaambiwa ya kwamba kuna uzao utaupata, kuna mtoto mtampata. Na akiangalia mwili wake na akiangalia mwili wa mke wake na hali ile ya kukosa uwezo wa kuconceive, akaona hii haiwezekani. Ni kama akaanza kubishana na malaika, akaanza kama kuandamana. Malaika akampa ishara ya kwamba hii ndio ishara, akamfunga kinywa chake. Kwa hiyo kuanzia wakati huo akawa amefungwa kinywa, na mke wake baadaye alivyotoka kwenye hekalu alirudi nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, hata kama Mungu amesema utapata mtoto, lazima urudi nyumbani. Amen. Naamini umeelewa. Huyu mzee alielewa sana, ni ahadi ya Mungu, lakini ahadi ya Mungu siitimilizi hekaluni, naitimiliza nyumbani, kwa sababu mke wangu yuko nyumbani. Unanielewa mtu wa Mungu? Mke wangu yuko nyumbani. Kwa hiyo akarudi kwenda kwenye mchakato wa kuitimiza ahadi ya Bwana. Bwana akisema unaweka kazini. Kwa hiyo alivyoweka kazini, vitu vikatiki. Mke akaconceive, huyu mama akabeba ujauzito. Na tunajua hiyo habari, long story short, tunajua hiyo habari ilivyoenda. Baadaye yule mama alijifungua. Alijifungua mtoto. Sikiliza. Alijifungua mtoto kama wengine. Yaani tungeenda wodini, tungewakuta tu wote. Saa ingine unaenda wodini, unasalimia salimia mama hivi, unaona tu ni vitoto vimezaliwa. Vitoto vimezaliwa siku ya Christmas, vitoto vimezaliwa mwaka mpya. Unaona tu ni vitoto, yani kama tu watoto wengine. Na mchakato ukawa ule ule, ilikuwa ni wakati wa kumpa jina, na tunajua kuna muujiza ulioingilia hapo kati. Baadaye baba yake akafungua kinywa na akampatia jina la Yohana. Lakini twende kwenye hitimisho. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Mtu ametumwa kutoka kwa Mungu ana mwili. Nisikize, ana mwili. Kwa hiyo nikija nikajitambulisha kwako, mimi ni mtu kutoka kwa Mungu, usinikatalie, kwa sababu nazungumzia nini? Nazungumzia yule mimi wa ndani.